Niko na surprise ya nyimbo mpya. Unajua watu wengi walikuwa wamesema wanadhania nikiingia kwenye siasa sitakuwa natoa muziki. Kwa hiyo naweza wakapromise leo kuna songs kama mbili naachilia, na ninajua nikiwa hapa Burundi niko na marafiki wengi, Dr. Cloud, niko na kina Fizo, niko na kina Famba, au ni watu tutakaa chini, najua tutatengeneza kitu ya kushikanisha Burundi na enda uandike ngoma nzuri kuliko Kigeugeu.
Famba.
Mimi nimekuwa msanii mkubwa TZ, nimewin awards kwa sababu ya nyimbo kama Kipepeo. Ni kwa sababu nilichukua muda, nikachukua advice na nikaandika nyimbo nzuri. Na mimi hakuna nyimbo nilikuwa natoa. Mimi mwenyewe natumianga watu before nitoe muziki, namuuliza hii ngoma unaiona namna gani? Kwa sababu tukisema kama sasa Burna Boy yako juu, lazima wewe kama wewe ni msanii umake sure hata kama umetoka Burundi, competition yako ni Burna Boy. Lazima umake sure unafanya ngoma nzuri kuliko ya Burna Boy ili umpite. Mimi naomba wasanii wetu wa East Africa na Africa nzima, hiyo ndio tu njia ya kuacha legacy kwa maisha yako, kwa sababu hatutaki unakuwa mkubwa, watu wanakujua, then ikifika miaka fulani tena tunaambiwa tuchangie msanii fulani hana pesa ya hospitali, tuchangie msanii fulani hana nyumba. Kwa hivyo mimi nawaomba wajue.
Ambacho kila mtu ataona tuseme kweli Jaguar amerudi.
Ni show tu, nitapiga show kama unavyojua.
Ni kitu gani hasa ambacho utaonesha Warundi utofauti wa Jaguar mwanzo na leo?
Naweza kasema ni muziki tu, kwa sababu najua wananipenda kwa sababu ya muziki. Kwa hivyo ni ku make sure nawapatia ile show hawataisahau tena.
Tutegemee kama uliandaa baadhi ya vitu vipi ambavyo Warundi watakuja kutegemea.
Kama Kiswahili yenu ni tofauti na yetu. Kitu kama
Yani surprise.
Tutegemee labda kama nyimbo surprise.
Surprise wanataka.
Niko na surprise ya nyimbo mpya. Unajua watu wengi walikuwa wamesema wanadhania nikiingia kwenye siasa sitakuwa natoa muziki. Kwa hiyo naweza wakapromise leo kuna songs kama mbili naachilia, na ninajua nikiwa hapa Burundi niko na marafiki wengi, Dr. Cloud, niko na kina Fizo, niko na kina Famba, au ni watu tutakaa chini, najua tutatengeneza kitu ya kushikanisha Burundi na
Famba.
Pakawa msanii fulani ambaye anataka kufanya featuring na Jaguar, anaruhusiwa ama?
Mimi sinanga noma na nimeshasema hivyo mara mingi, kwa sababu ukiangalia nyimbo yangu kama na ule kijana anaitwa Ziki, alikuwa kijana tu, hata hakuwa anaeleweka, lakini mimi nikipata, kwa sababu nimekuwa kwa muziki kwa miaka mingi, mimi ni mtu anajua nyimbo nzuri. Kwa hivyo nikapatana tu na msanii, iwe ni upcoming, iwe ni nini, mimi sina ile ya kusema ati anilipe afanye nini. Muziki ni muziki. Kwa hivyo mtu akiwa na idea nzuri tunaifanya.
Vigezo vya featuring.
Tusubirie featuring kati yako na Dr. Cloud. Tusubirie featuring kati yako na Dr. Cloud hapo.
Huyu hata ni ndugu yangu, hata bila muziki naweza kasema hivyo, akija kwangu hata kama nimefunga anavunja.
Kankara! Kankara!
Kiambiwa yuko kwa nyumba siwezi kauliza kwa sababu ni rafiki yangu sana, tumejuana miaka mingi, amenitembelea, naishi mpaka Kenya miezi 6.
Okay.
Mimi najua mahali yuko, nashughulika naye kama ndugu yangu. Kwa hivyo nasema urafiki wetu na doctor hata si wa muziki ama kitu kama ni mimi na Famba na Cloud ni kama mandugu. Yes.
Tukwambie tena karibu, labda mengi zaidi utayajulia huko mbele.
Asante sana. Asanteni sana. Swali la kwanza umeniuliza nategemea watu wategemee nini kesho. Last time nilikuwa Burundi, kulikuwa na furaha nyingi sana, hata mimi nilifurahia sana kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunafanya show kwa uwanja na watu walijitokeza kwa wingi sana, na hivyo vile walijitokeza hiyo siku ilinifurahisha sana. Nasema yani kesho nawaomba watokee tu hivyo na watafurahia tu kama vile walifurahia hiyo siku nyingine nilikuwa hapa, na nitapiga show mpaka watu watosheke. Ya pili, umeniuliza maneno ya wasanii. Mimi nakuanga na roho safi sana, hata kila mtu atakwambia. Na naamini kwa sababu nimetoka mbali sana kama kijana. Yaani nimeteseka, nimelala nje, nimefanya vitu mingi sana na nikatia bidii kwenye maisha. Lakini naamini kufika mahali nimefika sasa ni kwa sababu wa watu wenye wako na roho nzuri ama njema waliniinua nao wakanisaidia. Na mimi nakuanga na hiyo roho kabisa kabisa, kwa sababu hata ukiuliza wale wasanii tunajuana, akina Lolilo, akina Happy Famba, akina Dr. Cloud, mtu akifika Kenya kama kuna shughuli anahitaji kusaidiwa, mimi nakuanga wa kwanza ku make sure nawasaidia na wanatimiza ile kitu iliwafanya wakuje nyumbani. Kwa hivyo ile kitu nasema kama sasa nimeteuliwa kuwa waziri mdogo, maneno ya vijana na nini. Mimi kama tunavyojua tunashikana sisi, tumeshikana East Africa. Burundi ni kama Kenya, hakuna ile mipaka ya kusema hauwezi ukasaidia mwenzako. Kwa hivyo ile kitu nasema mimi tutafanya kazi nao pamoja. Kama kuna msanii ako na nyimbo nafikiria nasikia ni nyimbo nzuri, siwezi kakataa kufanya collab na yeye. Na tutaendeleza sanii yetu kwa sababu naamini ni biashara ambayo inaweza kaajiri vijana wengi sana. Ile kitu tutahitaji ni mentorship kidogo, ndio nasemanga kwa wasanii, kwa sababu nataka msanii akishapata hit song ajue kwamba ni pesa, ni biashara anafanya, sio entertainment, kwa sababu wengi wanaichukulia kama showbiz. Unapata watu wafanyi biashara na zile pesa wanaokota. Kwa hivyo tutawasaidia na bado tutafanya kitu inaitwa mentorship, kuambia ukipata muziki mzuri, umeokota pesa, umepata pesa kwa show, unaweka pesa kiasi kwa biashara fulani, ili at least kesho yako utakuwa na pesa ya matumizi ya maisha yako, kwa sababu unapata wengi kama mimi mahali nimefika sasa hivi ni kwa sababu ile kidogo nilikuwa napata nikipanda, nafanya biashara zingine, nafanya biashara zingine. Kwa hivyo sasa unaona watu wanasema Jaguar amebarikiwa, lakini kwa sababu natia bidii, naweka kidogo. Na mimi naomba wasanii wetu wa East Africa na Africa nzima, hiyo ndio tu njia ya kuacha legacy kwa maisha yako, kwa sababu hatutaki unakuwa mkubwa, watu wanakujua, then ikifika miaka fulani tena tunaambiwa tuchangie msanii fulani hana pesa ya hospitali, tuchangie msanii fulani hana nyumba. Kwa hivyo mimi nawaomba wajue, hata kama wewe ni mkubwa kiasi gani, kama wewe hufanyi biashara, hufanyi kitu kingine, dakika ya mwisho utakuja kusema tena watu hawakunisaidia, nani hakufanya hivi, vitu kama hizo. Yes. Na muziki wa Tanzania umefunika muziki wa Kenya. Hiyo swali ni kama nimelijibu, nimesema hapa, kwa sababu mimi nimekuwa kwa muziki kwa takribani kama miaka 15. Na wakati nilikuwa naanza muziki nilikuwa nadhania kuingia kwa muziki ni kuingia, unaangalia msichana unaingia una record. Oh, ako na figa nzuri, oh nampenda, anaitwa Amina, vitu kama hizo. Muziki ni art. Lazima ukae chini ufikirie, nitaandika nini ambayo itafanya ule na kusikiliza ile wimbo aone uko na creativity ndani yako. Kwa hivyo tu hakuna time tutasema Kenya imefunikwa na hii, ni kwa sababu wale wasanii wanatoa nyimbo, wale wasanii wanaandika zile nyimbo zinahiti mpaka Kenya, wanaandika ngoma nzuri kuliko wale wetu. Na unakumbuka hata time, kuna time nyingine Kenya nayo ilikuwa imechukua kila mahali wakati ya Ogopa DJs. Ni kwa sababu si tulikuwa tunakalishwa chini na producer. Ukileta ngoma sio nzuri anakuambia hii is record. Ukienda Calif Records ukileta ngoma mbaya unaambiwa hii hatuta record. Kwani panel ilikuwa inakaa chini. Before uende kuweka studio on, lazima wakusikize, wasikize hii ni nyimbo gani, nani ametoa, kama Jaguar ametoa Kigeugeu, kama unatoa ile iko chini ya Jaguar anakuambia hauwezi ukashindana na Jaguar saa hii. Enda uandike ngoma nzuri kuliko Kigeugeu. Mimi nimekuwa msanii mkubwa TZ, nimewin awards kwa sababu ya nyimbo kama Kipepeo. Ni kwa sababu nilichukua muda, nikachukua advice na nikaandika nyimbo nzuri. Na mimi hakuna nyimbo nilikuwa natoa. Mimi mwenyewe natumianga watu before nitoe muziki namuuliza hii ngoma unaiona namna gani? Kwa sababu tukisema kama sasa Burna Boy yako juu, lazima wewe kama wewe ni msanii umake sure hata kama umetoka Burundi, competition yako ni Burna Boy.
Lazima umake sure unafanya ngoma nzuri kuliko ya Burna Boy ili umpite. Kama unataka kuwa mkali kuliko Jaguar, lazima ufanye ngoma kali kuliko Kigeugeu, kwa sababu tuko kwenye competition. Hakuna kusema mimi nimetoka Burundi nataka niimbe hivi. Lazima utoe ngoma ambayo ni kali kuliko ya mwenzako. Ni kama mbio. Leo mtu akiset record akimbie na tuseme 2 minutes, wewe unasema wewe ni mkimbiaji na unakimbia na 4 minutes. Sasa hiyo ni kitu haiwezekani. Kwa hivyo kama unataka kubreak record, lazima ubreak ya huyu alikimbia na dakika 2, kwa sababu kila kitu kwa maisha ni competition.